Kupingaga dunia hii yote,
Ulikuwa unapingana nani?
na nikipinga nasimama pahali moja.
Oh.
Yoyu ati wapingu fete.
Eh.
Mambo ya kwanza fula tokechi
Eh. Nisimame tu mahali moja.
fulum tokechi
Hujui mimi ni pasta?
ispika hanke fula toko kabat
Aka pasta beta.
ngoja egme wasitima umakini ya mtu mzima.
Aye. Ndio.
Ambia yeye kwa Kiborana, subiri, ngoja kidogo, ngoja ngoja ngoja.
Ah, yeye anaongea, wacha aongee. Yeye ndio anaongea.
Subiri kidogo. Ambia yeye Kiborana Ibrahimu ni Muislamu. Ambia yeye Kiborana.
Baba kiyameja kasartume jidu Ibrahim ni Muislamu, ndio Ibrahim Isilana ndio Qurani sun sitime Rabbi sodadu hikima yani fula tokechi kwanza yo ati namku ini kallu kun kallu isilana ati kallu Kristo ifinjet Boranni Kristo len take pastan si challa yo ati pasta Kristo tat Ibrahim Islam, Ibrahim Islam.
Aye. Ehe. Eh. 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 Aka. Aye. Aye. Etu. Eh. Ibrahimi akini Islama Biblia ke mo Quran ke sagar.
Biblia len jede o baba kiyya itti de.
Mejer fulatami je.
Ibrahimu Islam.
Siku ya kiyama utasimama peke yako mbele ya Mungu.
Okay, subiri. Wewe hata mimi Kiborana najua, subiri.
Sheikh hawezi kukusaidia. Unasikia? Siku ya kiyama mbele ya Mungu utasimama peke yako.
Wewe subiri wewe. Subiri.
Sheikh hawezi kukusaidia.
Wewe subiri.
Uongo unaongea.
Ibrahimu Anisitim Ibrahimu Muslim.
Enda kaa.
Patia huko.
Qurani ndio amesilimisha baada walikufa.
Qurani basi, Biblia basi, patia huko.
Mwalimu, maiki ni yako bwana, hata nimepatia kitambo.
Peana huko. Hata hiyo Kiborana tumeshika kidogo kidogo. Hata kama hatujui tumeshika kidogo kidogo.
Mzee umekataa kusoma, umevua jacket, umetuonesha, umekataa.
Haya, nasema hivi. Nakwambia hivi. Hebu kidogo. Hebu leta.
Hakuna aya ndani ya Biblia ni Islamu, wote wamekufa, umesilimisha.
Haya, haya subiri. Anisitimi Ibrahimu Islam. Biblia sitim. Qurani sitim. Vitabu yote Ibrahimu Islam. Ngoja kidogo. Ibrahim kuwa ni Waislamu na dini yao ilikuwa Uislamu. Uislamu ndio njia iliyonyooka. Je, manabii wa zamani walifuata dini hii ambayo sifa yake ni njia iliyonyooka? Naam. 27:11 kitabu cha Zaburi.
27:11 inasema nini?
Inasemaje?
E Bwana,
E Bwana, Daudi huyo.
e Bwana,
Daudi anasema, e Bwana Mungu, unifundishe hiyo dini yako na uniongoze katika njia iliyonyooka, ambayo ni Uislamu in bracket.
unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Njia iliyonyooka ni Uislamu. Kwa hivyo Biblia yako ishasema, na ndio dini ya haki, ndio dini ya manabii. 21:32 cha Mathayo.
Kitabu Mathayo, Mathayo nimesema nini?
Sikiliza, Yohana pia anakuja na dini, sifa yake ni gani? Soma hiyo.
Mathayo ngapi?
Wewe Almayo 21:32. Almayo, huwezi pata dini zaidi ya Uislamu.
21.
Ndo dini ya haki, ndio dini ya manabii, ndio dini ya mitume, ndio dini ya watu wote. Adam alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Zekaria alikuwa ni Muislamu, Yohana Mbatizaji Yahya alikuwa ni Muislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, mimi ni Muislamu, hawa ni Waislamu isipokuwa wewe. Nini unasubiri rafiki yangu? Soma hiyo.
Anangoja Roho Mtakatifu. Inasema nini?
Inasemaje?
Kwa sababu Yohana
Ehe. Yohana alikuja kwenu.
alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Neno njia ni dini, andika dini.
dini ya haki,
Alikuja kwenu kwa dini ya haki. Hii dini ya haki aliyokuja nayo Yohana inaitwaje? Very simple question. Hii dini ya haki aliyokuja nayo Yohana inaitwaje? 3:19 nakupa jina ya hiyo dini ya haki.
Na bila shaka dini ya haki
Na bila shaka dini ya haki aliyokuja nayo Yohana ni gani?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona sasa, kumbe alikuja na Uislamu. Nyinyi naye hamtaki kujua. Wapi aya Yesu alikuja na Ukristo? Hamna. Yesu na manabii walikuwa ni Waislamu. Soma Qur'ani 3:52 Barwani.
3.
50
3:52 baruani. Dakika yangu imebaki ngapi?
3:52
Soma hiyo, bado haijaisha wewe.
inasema nini?
Ishe saa ngapi? Soma hiyo.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
Isa alipoona kina Almayo wana ukafiri, wanakufuru, aliwaambiaje?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu wa kutangaza dini ya Mungu?
Wanafunzi wake akasema,
Sio Almayo, wanafunzi wale wa ukweli wakasemaje?
sisi
Sisi
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tunamsaidia Yesu kumtangaza dini ya Mungu. Endelea.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi wanasema kwa mafundisho ya Yesu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia ya kwamba hakika sisi
na shuhudia kwamba hakika sisi ni Waislamu.
Unaona sasa, leta andiko moja, watu washawahi kuwa Wakristo, nabii hata moja. Yesu wanafunzi wake Waislamu, sisi Waislamu. Wewe Ukristo uliutoa wapi? Ukristo kwenye Biblia haipo, haipatikani wala haitopatikana. Hata ukiitafuta tafuta hautaupata, labda kwa magazeti, lakini kwa Biblia hamna. Kwa Qur'ani Ukristo hamna, lakini Uislamu kwa Qur'ani iko, kwa Biblia iko, kwa magazeti iko, kila mahali iko. Ukristo hamna. Njoo Almayo hapa, njoo na usilimu, njoo na usilimu. Ukristo umekulemeza. Ulikuwa kijana mzuri mwenye akili nzuri, sasa baadaye Ukristo sasa imekuchanganya rafiki yangu, mpaka unavaa shati nne. Almayo, shati nne. Hey, red, blue, black. Hey, Almayo, hii Ukristo inakuchanganya hii. Hii imekumaliza hii. Rudi katika Uislamu. Sasa hii mpaka umekuwa nywele nyeupe, miaka hiyo yote ulikuwa mtu mzuri. Sasa rudi katika Uislamu bana rafiki yangu. Haya, dakika yako moja ama mbili. Oh, tano. Haya.
Nashukuru mwalimu, asante. Umetoa kwa Qurani, manabii hawa wote ni Waislamu kwa Qurani. Islamu muko hapa. Qurani imeshusha kwa Nabii Muhammad. Mbeleni haiko. Ndio haya umetoa yote mwalimu, inashuhudia manabii wote ni Waislamu. Imekuja mwaka ngapi? 610 AD after Christ. Baada ya Kristo, baada hii maandiko ya Biblia imeandika. Mwalimu, nisomee Wakorintho wa kwanza 1 hadi 10. Sikilizeni, sio mimi nimewafanya Wakristo, ni maandiko takatifu. Soma mwalimu.
Wakorintho
Qur'an iko hiyo duniani. Nabii Muhammad hajazaliwa, kitu naita Islamu hakuna. Imesemaje? Soma mwalimu haraka.
wa kwanza ngapi?
1:10 hadi 4. 1 hadi 4. 10, 1 hadi 4 kwa haraka mwalimu.
10.
Kwa maana
Kwa maana ndugu zangu, sipende mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
ndio Maisraeli wote walikuwa chini ya wingu, alafu
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakaipita kati ya bahari. Endelea.
wote wakabatizwa
Wote wote wamebatizwa. Endelea.
wawe
Wawe
wa Musa.
wa Musa. Hii sasa anapeleka kwa Qur'an. Musa anamwambia watu wake wakuwe nabii. Ametoa wapi? Kwa Qur'an. Hebu kwa maandiko takatifu atoe. Toa kwa maandiko takatifu. Musa anasema hawa ni Waislamu. Neno anasema hawa ni Waislamu. Wacha kupachika. Hiyo Qur'ani yenu anazungumza yote ni Waislamu ndio. Endelea, maliza hiyo mstari.
Inaendelea kusema
Hajamaliza, atake aende huko chini, sema wote ndio wawe wa Musa, wote wote.
wote wakabatizwa wawe wa Musa, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari,
Endelea bwana. Katika wingu na katika bahari. Endelea.
wote wakala chakula kile kile cha roho,
Walikula chakula kile kile ya roho,
wote wakunywa kinywaji kile kile cha roho.
wote walikunywa kinywaji kile kile ya roho,
Inaendelea ikisema, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliofuata,
kwa maana walikuwa wamekunywa mwamba wa roho iliyofuata, na mwamba ule na mwamba ule
na mwamba ule ni mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ni Allah, hakuna, ni Islam.
Hakuna. Sasa hii watu angalieni vile Qur'an inafanya. Nisomee mstari moja tena. Petro wa kwanza 9:1-10. Mahali amesoma tena. Petro wa kwanza 1:10.
1:10. Katika habari ya wokovu huo,
Katika habari ya wokovu huu, manabii, si sasa Musa pekee, sio Waisraeli pekee, manabii wote
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema aliyowafikia nyinyi.
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao habari neema ametufika, walikuwa wametabiri manabii. Endelea.
Inaendelea ikisema, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa
Wakatafuta ni wakati upi, wakati ya namna gani iliwaonya
na Roho wa Kristo,
roho ya Islam, roho ya nani?
na Roho wa Kristo
Roho ya nani? Roho ya Kristo alikuwa kwa manabii. Roho ya Kristo leo iko ndani yetu sisi tuliamini Kristo.
aliyekuwa.
Waislamu huna mambo ya roho, hata Qurani inakataa. Hujui mambo ya roho, hujui hiyo siri ya Mungu. Kwa hivyo Wakristo yote ni Wakristo, nimetoa maandiko, alafu Qur'an amekuja kuwasilimisha. Mwalimu haiko ile mwalimu. Sasa walimu, mimi nakuuliza swali moja tu. Kwa Qur'an imejaa manabii yote ni Wakristo, Waislamu. Qur'an imesema, imedai. Hiyo ndio umetusomea. Lakini kwa maandiko takatifu, saa hii nikiulize, president ya Kenya ya zamani Kenyatta alikuwa wa chama gani? Moi wa chama gani? Yote ni ya KANU. Hakika tunajua kama we ni wa Kenya. Lakini leo hii mimi nisimame hapa nimwambie President Kenyatta na President Moi walikuwa ni chama ya UDA. Nimeongea kweli ama uongo? Waislamu nawauliza, nikimwambia hiyo watu wamekufa zamani, president ya zamani walikuwa chama yao ni KANU, leo nisimame hapa hawa ni UDA. Nimeongea uongo? Quran imeongea namna hiyo. Quran ameongea kinyume la maandiko yaliyotangulia, anamwambia manabii wote ni Waislamu, lakini tunaona wana roho ya Kristo. Tunaona Nuhu na watu wanani walikuwa naye wamebatiza. Petro wa kwanza kabla Quran hajakuja duniani. Korintho wa kwanza tunaona Musa na wenzake wamebatizwa. Nisomee ya mwisho Yohana 3, Yohana 3:22. Yesu mwenyewe amebatizwa. Sasa anasilimishwa kwa nini? Mwaka 610 baada ya Kristo kuenda duniani, kuenda mbinguni, Qur'an anakuja na anamwambia hata Nabii Isa na wafuasi wake ni Waislamu. Utawasilimisha nani? Wenyewe wamekufa. Qur'an amewasilimisha baada wamekufa. Biblia inasema ni hawa. Hebu sikiza. Soma 3:22.
Yohana ngapi? 22. Inasema nini? Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake pia
walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
walikwenda ndio akawabatiza Yesu na wanafunzi. Endelea, mstari inafuata.
Yohana naye
Yohana naye ambaye amesilimisha yai amesilimisha tena. Hebu sikiliza huko.
alikuwa akibatiza huko Ainoni
Yohana naye akibatiza huko Enoni kwa sababu
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Nisome Mathayo 28:19 nimalize. Hakuna haribu sasa.
Mathayo
Mathayo 28:19. Yesu naye amesemaje?
28:19 inasema kama ilivyoandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ndio. Wendeni mwafanye mataifa yote wanafunzi wangu Yesu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa jameni, hawa watu Kurani mwaka 610 imekuja baada ya hii, akawafanya yote ni Waislamu. Anatoa aya, alitoa aya mingi yote, manabii Isa ni Waislamu, Yesu ni Islamu, wanafunzi ni Islamu, Musa ni Islamu. Unaislimisha mwenyewe amekufa, siku ya Kiyama watawakana.
Sio Waislamu. Islamu ni Nabii Muhammad na majini wa Quran. Ningepea nafasi. Islamu ni Nabii Muhammad na majini na nyinyi uliopata. Aminini Yesu Kristo mkuwe na uzima wa milele jameni. Usipotee huko. Quran amewapoteza.
Haya, ashaanza kuwa emotional. Ashaanza kuwa emotional na haisaidii chochote kuwa emotional. Kabisa. Haisaidii chochote kuwa emotional. Na rafiki yangu, mada wapi manabii au mitume wa Mungu walikuwa ni Wakristo? Haujatoa andiko hata moja kuwa nabii fulani alikuwa Mkristo, hakuna. Wakati wa Yesu, nisikize vizuri, Ukristo ulikuja baadaye. Wakati wa Isa bin Maryam kulikuwa na Waislamu na Wayahudi, na hao wawili ndio wenye kumwamini Ibrahimu, lakini wenye kumfuata Ibrahimu haswa ni Waislamu. Aya, soma Yohana 8:83, hebu soma African Bible. Ashaanza kujikuna na kutolea, tajikuna kichwa vizuri sana. Soma 8:33 Yohana.
8 8
33 inasemaje?
33 Inasema kama ilivyoandikwa mwalimu. Yohana 3:33.
Inasemaje?
Wakamjibu, sisi
Wakamjibu, Wayahudi wanasema wao ni wazao wa Ibrahimu.
Sisi ni wazao wa Ibrahimu.
Naam.
Na hatujawa watumwa wa yoyote.
Asoma sherhe yake, Yesu anasemaje?
32.
33.
33 inasema nini? Wazao wa Ibrahimu.
Wazao wa Ibrahimu.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu. Si Wayahudi.
Si Wayahudi.
Wala Waislamu.
Wakristo wewe.
Wala Waislamu.
Endelea.
Wala Waislamu.
Naam.
Wanaweza kujigamba.
Wanaweza kujigamba
kuwa ni watoto wa Abrahamu.
Ni watoto wa Ibrahimu pasipo kufanya Alivyofanya.
pasipo kufanya alivyofanya.
Kwa hivyo ili kati ya Waislamu na Wayahudi, ili uwe unajigamba ni Ibrahim, ufanye kama alivyofanya nani?
Ibrahim.
Ibrahim alifanyaje? Alifanyaje Ibrahim? 3:68 Qur'ani. Sikiliza Ibrahim alifanyaje?
3:68. 68.
68. Na Allah anasema wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin.
Inasema mwalimu, Yahudiyan wala nasraniyan hanifan musliman wama kana minal mushrikin.
Wewe soma hiyo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Ibrahimu asoma enda aya 68, unasoma 67.
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu,
Watu wanaomkurubia, yani wanaomfuata Ibrahimu zaidi
ni wale waliomfuata yeye,
ni wale waliomfuata yeye mwenyewe Ibrahim katika zama zake, na mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
katika zama zake, na mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waliomwamini mtume huyu,
na waliomwamini mtume huyu.
na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
Kwa hivyo wafuasi wa Ibrahim ni wale walimfuata zama zake na Muhammad na sisi wa zama hizi ndio wafuasi wa Ibrahim. 5:95 Qurani.
5 5:95
95. Wewe unaweza kujigamba na Ibrahim wewe? Biblia haikutaja Ibrahim kuwa Mkristo, alikuwa ni Muislamu na manabii walikuwa Waislamu. Soma hiyo.
inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. 95.
Inasemaje?
Enyi mlioamini, msiue mawindo na hali.
Enyi mliamini. 5
95.
95.
Naam.
395, hebu soma 395.
Sema, sema, Mwenyezi Mungu amesema kweli, basi fuateni mila ya Ibrahimu
Sema wewe, sikiliza. Mwenyezi Mungu amesema kweli, basi fuateni mila ya Ibrahimu aliyehalisika.
aliyehalisika na nyendo za upotofu.
Unaona, fuateni mila ya Ibrahimu. Mila ya Ibrahimu ilikuwa ni gani? 425 Qur'an, 125.
4 125 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Anaanza ku take notes. Una take notes na wakati hakuna Ukristo ndani ya Biblia. Soma hiyo.
Inasema nini?
Inasemaje?
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye
Nani aliye bora kuliko yule ambaye
amewaelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
ameelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu naye ni mwema nini?
naye ni mwema na anafuata mila
Na tumeambiwa tufuate mila ya nani?
ya Ibrahimu
Anafuata mila ya Ibrahim akawa nani? Nani?
kuwa Muislamu kweli kweli.
Nani? Muislamu kweli. Unaona, ukifuata mila ya Ibrahim unakuwa Muislamu kweli kweli. Kwa nini ukifuata mila ya Ibrahim unakuwa Muislamu? 3:67 hiyo baruani soma. Sasa soma hiyo makana Ibrahim, imefika wakati wake.
3
Kwa nini ukifuata mila ya Ibrahim unakuwa Muislamu? Ndo swali sasa. 3:67
3:67 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Ibrahimu
Wewe sikiliza Almayo, Ibrahimu
hakuwa Yahudi wala Mkristo,
hakuwa Yahudi wala Mkristo, alikuwa nani?
lakini alikuwa mwongofu,
Nani? Nani? Muislamu.
Muislamu.
Ibrahimu Muislamu, wafuasi wake Waislamu, Waislamu wanamfuata Ibrahimu, wameshika mila na desturi ya Ibrahimu. Tuje kwa Musa sasa, akawa anataka andiko nje ya Qur'ani. Musa ni Muislamu na watu wake ni Waislamu. 3:5 Kutoka. Soma African Bible, na yeye ni Mwafrika. Kataa Biblia yako ya Afrika. Ajabu Afrika wanakataa African Bible na wazungu wanakataa European Bible, wanataka African Bible. Ajabu ya Wakristo hiyo.
3
Wazungu hawataki European Bible, wanataka African Bible. Waafrika naye hawataki African Bible, wanataka European Bible. Hatari hii. Soma.
3 ngapi?
Na Wayahudi hawataki yote mbili. Wayahudi hawataki zote, hawataki Biblia. Soma hiyo.
3:5 inasema maneno kama ilivyoandikwa hapo.
Inasemaje? Kutoka 3:5.
Bwana akasema, usikaribie hapa,
Akasemaje? We Ibrahimu, usikaribia hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako.
kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Ni nini? Soma sharhi yake.
Sharhi yake inasema nini?
Ibrahimu na watu wake walikuwa wanavua viatu, walikuwa dini gani? Walikuwa wanavua viatu wakiwa wapi? Soma hiyo.
Vua viatu.
Vua viatu, tendo hili
Tendo hili linaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
unaona, enda kwa Waislamu hapo, ati kwa Wakristo, lakini imeandikwaje?
Kwa Waislamu, kwa Waislamu, kwa Waislamu, Mwafrika,
Hebu muonyeshe vizuri, iko sawa ama ni kwa Wakristo? Soma sasa.
Mwafrika, kwa Waislamu,
Soma sasa. Kwa Waislamu wakati wa Musa, kwa Waislamu wakati wa Musa, kwa sababu tunasoma Kutoka ya Musa.
kwa Waislamu kuvua viatu
Wakati wa Musa Waislamu kuvua viatu
bado ni ishara ya kawaida ya heshima
bado ni ishara ya kawaida ya heshima.
wakati wanapoingia misikitini.
Wapi? Msikiti. Unaona, Wakati wa Musa watu wake ni Waislamu, wanavua viatu wanaenda msikitini. Nyinyi hamvui viatu, mnavaa. Badala ya kwenda msikitini mnaenda kanisa. Hatari. Hatari kabisa. Yaani kanisani anaingia na viatu, lakini kitandani bedroom anavua. Yaani bedroom ni bora kuliko church kwa akili yake huyo. Hatari sana. So Biblia ishataja Waislamu, imetaja msikiti, imetaja kila kitu. Aya, mpe. Unatakaje? Silimu sasa. Sema ashhadu.
Soma Yohana 8, ashhadu majini peke yake ndio wamesema.
Wewe. Wewe.
Binadamu gani ameshika ashhadu?
Huyu inaonekana na jini. Huyu atapigwa ruqya.
Hebu toa kwa Qurani, binadamu walishika shahada bila majini.
Subiri kidogo. Subiri. Subiri kidogo. Almai inaonekana wewe unafaa upigwe ruqya.
Kwa nini?
Huyu ana maruhani tena ya kijini mbaya.
Sina waria majini, wewe ndio uko naye.
Subiri. Ngoja. Wewe Abdullah, yuko wapi Sheikh Salim? Tumpige ruqya huyu mtu. Huyu ni kusomea ruqya. Kila kitu jini.
Hebu jaribu, jaribu.
Ukiongea mada ya Yesu Mungu, jini. Ukiongea mada ya msalaba, jini. Ukiongea mada ya manabii, jini. Wewe hii jini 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 inaonekana wewe uko na mada ni imani ya manabii.
Na ya
Mimi nimethibitisha kwa mujibu ya kitabu yangu ya Qur'ani.
ndio.
Maana Biblia siamini, Qur'ani ndo kitabu ninachoamini.
Qur'ani imesema manabii wote ni dini gani?
Islamu.
Na niliposoma soma Biblia ya African Bible pia imetaja dini gani?
Hapa sasa ametaja kwa mfano, anasema wacha kuharibu.
Siharibu, ni Biblia yako imeharibu.
Umeharibu kwa kuongea.
Nasema Biblia yako ndio imeharibu, imetaja watu gani?
Umeharibu hata kwa kuongea. Mimi hata sina hiyo Biblia.
Nasema hivi, hiyo Biblia, hiyo African una?
Sikiliza hapo. Hata ukitumia ungetumia mzuri. Umeongea na kinywa chako ukaharibu.
Nasema hiyo African imetaja Waislamu, haikutaja
Haisemi hivyo. Ameitaja Waislamu.
kwa mbaya ama kwa uzuri?
Kwa mfano amechukua kwa mahala.
Hiyo mfano ni mzuri ni mbaya?
Mfano alichukua ni mahali
Ni mzuri ni mbaya? Hiyo mfano itakusaidia kwa sababu ni Biblia yako imetaja Waislamu, imetaja Uislamu, iwe kwa mfano iwe kwa serious.
hapa atakusaidia nini? Amejaribu. Asante
Mbona haikutaja hata kwa mfano Ukristo? Mbona haikutaja hata nabii?
mwalimu,
Sasa fanya hivi, ngoja, fanya hivi Almayo, natulia, nakupa nafasi.
shida yako huwezi tulia, tulia, hata mimi niongee, hata wewe utaongea. Haya,
Kwa kuwa Biblia kwa mfano imetaja Uislamu, imetaja Waislamu, imetaja manabii Waislamu, nipe mfano mmoja ndani ya Biblia inasema nabii fulani ni Mkristo. Unayo?
Asante sana. Tayari sasa kidogo tulia, tulia.
Iseme tu Daudi ni Mkristo.
Mfano wamechukua umetafsiri vibaya.
Haija sijatafsiri, ndio imetaja.
Wacha nimalize, wacha nimalize, hata mimi niongee bwana.
Haya, maliza.
Allah, si umeharibu, mimi natengeneza. Kwa hivyo
Haribu na wewe sio unatengeneza, unaharibu.
umeharibu.
Wewe ndio unatengeza.
Alichukua mfano hii Biblia kama mahali ya kuombea watu wanafanya takatifu, anazungumza hata Waisraeli hata Waislamu mahali wanaombea wanachukua takatifu. Si amekutakazia ile Alkaba, ile Black Stone, hajakutakazia hiyo.
Lakini haikutaja Wakristo. Blackstone inatoka wapi sasa? Angalia mtu mara majini, mara Blackstone.
Hiyo utadanganya mwenye ajui. Wacha sasa tuongee hii. Nisomee Yohana 8:56 58.
Soma African Bible. Soma.
Wacha nisomee hii, mimi ndio natoa sasa.
Asome tu Africa.
Umemsilimisha Ibrahimu? Nasikia?
Hayo mfanye Mkristo Ibrahim sasa.
Si ndio hiyo sasa?
Tutoe, mimi nimetoa aya Ibrahim ni Muislamu.
Asante.
Aya inasema wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin. Toa andiko moja Ibrahim ni Mkristo wewe.
Umetoa kwa Qurani, si ndio?
Ewe toa kwa Biblia sasa.
Qurani imekuja maka gani?
Siulizi Maka, nauliza Biblia yako. Toa mahali nasema Ibrahim ni Mkristo.
Hapa hataki 610 after Christ.
Nasema hivi. Haya sawa.
Alafu anasema Ibrahimu amekufa ni Muislamu.
Hebu tukubaliane.
Lakini wacha tusome.
Hebu ambayo tukubaliane. Kitu yoyote iliyokuja baada ya Ibrahim tuweke kando. Si tunaongelea Ibrahimu.
Ndio.
Toa andiko wakati wake mahali nasema alikuwa Mkristo. Si umekataa Qur'ani kwa sababu imekuja nyuma.
Haya Yohana.
Umesema Qur'ani hutaki kwa sababu imekuja nyuma ikasema Ibrahim ni Muislamu. Wewe toa katika kitabu cha Mwanzo mahali inasema Ibrahim ni Mkristo, toa. Waislamu atoa asitoe? Asitoe kitabu kingine baada ya Ibrahim.
Asante.
Toa kitabu wakati wa Ibrahim, kitabu kinachozungumza masala ya Ibrahim kwenye hiyo Mwanzo wenu. Tafuta mahali nasema Ibrahim ni Mkristo, saa hii inakuwa Mkristo.
Haya.
Haya, toa.
Mkristo ni nani mwenye anafuata Yesu mwenye amemwona?
Mimi sijui Mkristo. Toa.
Yohana 8? Nisomee Yohana na Mkristo nabii.
Siulizi Yohana,
Wacha mwalimu wow.
siulizi Yohana, siulizi Mkristo, nauliza wapi andiko zama za Ibrahim inasemekana Ibrahim alikuwa nani? Mkristo. Qur'ani umekataa kwa sababu ilikuja baadaye. Hata hiyo Yohana ilikuja baadaye.
Wewe angalia,
Achana na vitu vya baadaye. Toa wakati wa Ibrahim mahali nasema Ibrahim ni Mkristo.
kwani Qur'an imeandika zama ya Ibrahimu ndio umeamini yeye ni Islamu?
Kwani Yohana iliandikwa zama za Ibrahim?
Ila angalia hii watu wajue akili yao ifunguke. Hata wewe wacha kudanganya zaidi. Qur'an imeandika wakati ya Ibrahimu na umekubali sasa Ibrahimu ni Islamu na unakataa maandiko takatifu iliyotangulia.
Wewe mbona unakataa Qur'ani? Mbona unakataa Qur'ani?
Si ni uongo? Anaongea uongo.
Na hiyo Yohana pia ni uongo. Toa wakati wa Ibrahim.
Si ndio hii inatoa?
Toa.
Angalia wakati ya Ibrahim sasa.
Toa sasa wakati.
Haya, soma. Wacha asome Yohana usikie wakati ya Ibrahimu.
Yohana sio wakati wa Ibrahimu, hiyo ni Agano Jipya, ni baadaye. Ibrahimu yuko katika Agano la Kale. Toa katika Agano la Kale mahali Ibrahimu ni Mkristo. Sawa sio sawa?
Wacha nisome.
Agano Jipya ni baadaye. Toa katika, nasema hivi, Agano Jipya ni baadaye.
Wacha nisome. Agano Jipya ni baadaye, si ndio? Wacha nisome alafu nikuonesha Agano la Kale pia.
Na subiri kidogo, subiri kidogo. Agano Jipya na Qur'ani ni maneno ya baadaye. Leta maneno katika Agano la Kale, Ibrahimu ni Mkristo, toa.
Asante.
Toa.
Usikatae nikitoa maandiko, sawa?
Agano Jipya hakuna.
Umetoa Qurani, umesilimisha Ibrahimu, sawa?
Mimi sijasilimisha Qur'ani, imesema Ibrahim ni Muislamu.
Si ndio? Sasa Biblia akisema,
Sasa Biblia Agano la Kale, usilete Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya imekuja baada ya Ibrahim.
kwa nini unakataa agano ya Biblia? Basi hata mimi nimekataa Qurani, ni uongo.
Basi haya tukatae, hebu tukubaliane, ambayo tukubaliane, Qur'ani weka kando, Agano Jipya weka kando, toa katika Agano la Kale mahali nasema Ibrahim ni Mkristo, toa.
Nimezungumza na Muhammad, wacha tuende kwa Old Testament. Haleluya. Hebu soma hapo.
Haya, toa sasa. Nishamuingiza box.
Mwanzo 18:1.
Mpe asome.
Endelea. Tulia tu hapo.
Sina shida. Soma iseme Ibrahim ni Mkristo.
Utashangaa.
Sasa tushakubaliana. Agano la Kale weka Agano Jipya weka kando, Qur'ani weka kando, toa katika Agano la Kale mahali nasema Ibrahim ni Mkristo. Ukikosa katika Agano la Kale, ukikosa maana yake Qur'ani inabaki ndiyo kweli, ndiyo haki. Tafuta kitu ya kupinga nayo Qur'ani. Ukikosa Qur'ani inabaki ndiyo ukweli. Soma 18:1 Mwanzo.
Inasema ni Bwana akamtokea Ibrahimu.
Ehe. Bwana akamtokea Ibrahimu.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mailoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake
Ehe. Ehe. Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake
mchana wakati wa hari,
mchana wakati wa hari,
akainua macho yake
Ibrahimu akainua macho yake akaona, na tazama.
akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Ehe, endelea. Naam.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlango pa hema.
Ehe. Ehe. Tulia. Mimi niliuliza mambo ya kwenda mbio, mambo ya kwenda kulaki, mambo ya kuangalia macho. Niliuliza hiyo? Niliuliza tu wapi andiko inasema Ibrahim ni nani? Mkristo. Very simple. Ametoa hakutoa? Hakutoa. Tafuta ingine mpe. Hiyo imebounce, tafuta ingine.
Ibrahimu aliona watu wangapi? Bwana amemtokea Ibrahimu, aliona watu wangapi?
Sijauliza mambo ya kuonana.
Na kuonyesha huyu ni Kristo.
Nauliza mambo ya subiri kidogo.
Wewe wacha kuruka.
Ngoja kidogo. Ngoja. Sijauliza.
Hii watu wanataka kujua, si ndio?
Hebu ambaye nisikize kidogo.
Wacha kuepa.
Subiri kidogo, nisikize kidogo.
Na
Hii mambo ya kuonana utatoa kesho. Mimi nataka andiko inasema Ibrahim ni Mkristo, toa.
si unataka hiyo Ibrahimu ni Mkristo?
Toa sasa.
Asante. Hapa Ibrahimu aliona nani?
Waislamu watoe sitoe?
Sina kuelekeza. Haya, tulia basi. Hii shindano utatulia.
Nimetoa.
Hata uta dance.
Yaani hapa nimembana kwa ukuta.
Hakuna kudance leo.
Hapa nimekubana kwa ukuta kutoka utoki mpaka useme pole. Toa andiko Ibrahim ni Mkristo.
Asante sana. Hapa Ibrahimu Mwenyezi Mungu akamtokea. Alafu Ibrahimu akaona watu wangapi?
Sijauliza kuonana. Soma andiko Ibrahim ni Mkristo.
Tafadhali kuona we Ibrahimu ni Mkristo wapi, si ndio? Hiyo ndio nakuonesha.
Andiko inasema Ibrahim, nasema hivi.
Tulia sasa.
Ngoja kidogo.
Kwa Old Testament umeniuliza.
Mpe asome tena. Mpe asome tena. Mpe asome.
Haya.
Ikisema Ibrahim ni Mkristo weka full stop. Soma tena. Yeye anataka ati aliona watu tatu. Kwani kuona hata mimi leo niliona watu saba. Ndio nimekuwa Mkristo. Yaani Ibrahim ameona watu tatu ndio anakuwa Mkristo. Sasa mimi sijauliza mambo ya kuonaona, nimeuliza wapi andiko Ibrahimu ni Mkristo. Hii mambo ya kuona tutakuja kesho. Hiyo ni mada nyingine. Soma andiko.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake
Ehe. Naam. Ehe. Mimi niliuliza mambo ya kuketi keti. Endelea.
mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona,
Endelea. Mimi niliuliza mambo ya kuinua macho na kuona.
na tazama, watu watatu, watu watatu,
Endelea. Tazama. Aliona nini? Aliona Wakristo watatu.
watu watatu, na tazama, watu watatu
Wakristo watatu. Ehe. Aliona 2 3 people. Ehe.
wamesimama mbele yake.
Wamesimama mbele yake.
Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema.
Naye alipoona alipiga mbio. Mimi sijauliza masala ya Ibrahimu kuona watu. Niliuliza wapi Ibrahimu, Biblia katika Agano la Kale inasema Ibrahimu ni Mkristo. Niliuliza hivyo. Andiko unayo huna?
Yohana 8:58. Waislamu usikie.
Sitaki Agano Jipya.
Sasa nikuoneshe Ibrahim.
We, Agano la Kale. Sitaki Agano Jipya.
Nimekutolea.
Haijasema Ibrahimu ni Mkristo.
Hawa watatu ni kina nani?
Sijauliza.
Wacha basi nikuulize.
Nasema hivi.
Hawa Ibrahimu ameona watatu ni Bwana ametokea. Hawa watatu ni kina nani?
Ni malaika watatu wakakula.
Malaika. Ehe.
Wakakula chakula.
Malaika watatu wameona.
Mpe 7 asome.
Hata
18:7.
Asome, soma 4.
Mpaka 9 utasoma. Ni Bwana mwenyewe.
Atasoma mpaka 9. Soma hiyo.
Wacha kudanganya Waislamu.
Mpe asome.
Umesoma alafu asome mpaka 9.
Haya sawa, mpe asome.
Alafu niwekee Yohana 8:56 tuone Ibrahim aliona nani kama si Kristo.
Sawa. Mpe asome. Soma 5 mwalimu. Alipoona watu watatu alifanyaje Ibrahim?
5. Nami
Ibrahim akasema alipoona ile watu tatu, nami anasema anawaletea hao watu watatu nini?
nitaleta chakula kidogo,
Chakula.
chakula kidogo, mkaburudishe moyo,
Endelea. Akamwambia nyinyi watu watatu mburudishe moyo yenu, baadaye muendelee na hiyo safari yenu.
baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Iweje mmekujia mtume wenu, yani Ibrahimu.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Wakasemaje? Haya, fanya kama ulivyosema, leta hiyo chakula.
Basi Ibrahimu akaenda
Basi hao watu watatu, Ibrahimu akaenda hema.
hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi,
Akasemaje? Anasema tengeneza unga safi, yani wanatengezewa mpaka ugali hawa watu watatu. Endelea.
ukande ufanye mkate.
Unaona, ikafanywa mkate.
Ibrahimu akapiga mbiu kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuindaa.
Endelea. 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 Naam. Endelea.
Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoandaa, akawaandikia mbele yao.
Naam. Naam.
Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala, nao wakala, wakala.
Naam. Ati nini? Hao watu watatu wakafanyaje? Mimi niliuliza mambo ya watu wageni unawapatia chakula. Niliuliza hiyo story. Niliuliza Ibrahimu kukaribisha watu watatu, anawapakia, anawatengezea mkate, anawapatia wakule. Niliuliza hiyo. Haya, mpe. Hao watu watatu ambao wanakula chakula ni nani? Wewe tuambie.
18 mstari wa kwanza.
Asema hivi.
Umeruka.
Ngoja kidogo.
Umeniuliza hao watu watatu ni kina nani?
Nauliza hivi. Hao watu watatu hata usiende story mingi, taja tu ni nani.
Soma moja, 18:1 soma.
Usisome useme. Ngoja kidogo.
Hao watatu ni ndio hii.
Ni nani? Soma hiyo.
Asome maandiko 18 mstari wa kwanza.
Haya, some. Mimi sijauliza.
Hao watatu ni kina nani?
Haya sawa. Haya, subiri kidogo. Soma hiyo. Waislamu, mimi niliuliza mambo ya watu watatu.
Hapana,
Niliuliza nini? Wapi aya Ibrahimu ni nani?
Mkristo,
Mkristo. Kwa sababu tumetoa ndani ya Qur'ani yetu, wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin.
Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan musliman
Tumetoa aya Ibrahimu ni Muislamu na si mushirikina. Sasa yeye akasema hii Qur'ani imekuja baadaye, hii Qur'ani ni urongo, hataki. Nikamwambia kwa kuwa hutaki Qur'ani, hiyo agano la kale ambayo uko nayo, atoe andiko moja Ibrahimu ni nani?
Mkristo.
Sasa yeye ananiletea wageni watatu wanakula chakula. Haya, soma hiyo, watu watatu wanakula chakula nani?
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema.
Ehe. Ehe. Mpe kwanza, mpe ndo ajitie box.
Nani alitokea Ibrahimu?
Bwana,
Ametokea kwa njia gani?
sijue niambie ametokea nini.
Hujui sawa, hapo ndio hujui.
Hebu nieleze hawa watu watatu.
Ndio sasa nakuonesha na maandiko.
Hebu ngoja kidogo.
Hiyo Bwana ni Mungu, ametokea kama malaika watatu.
Ngoja kidogo, sina shida. Subiri kidogo. Hao watu watatu ni malaika ama ni Mungu?
Nani alijitokezea?
Nasema hivi, hao watu watatu.
Wamekuja kama malaika, wamejitokezea nani? Nani alitokeza?
Sawa, haya weka kando hiyo.
Nani alijitokeza?
Ngoja kidogo, tumekubali. Subiri, tumekubali hao watu watatu ni Mungu tatu ya Biblia. Tuseme Baba, Mwana na Roho.
Umekubali?
Subiri kidogo, tukubaliane.
Umekubali?
Subiri kidogo, tukubaliane. Ibrahimu akawaleta akawapatia chakula wakakula. Hivi Mungu anakula chakula na kwenda choo, sina shida. Sasa tuweke kando hiyo, turudi kwenye andiko. Katika Agano la Kale kuna mahali yoyote inasema Ibrahimu ni Mkristo?
Nimekutolea hapa sasa, usikatae tafadhali.
Haijasema ni Mkristo.
Mwalimu, angalia unapoenda kusahihisha Ibrahimu ni Islamu, aya moja huna katika maandiko takatifu.
Ehe. Eh. Eh. Mpe nikuonyeshe.
Ngoja kidogo bwana, wacha usihepe.
Siepi.
Leo hakuna takbir. Kwanza leo hakuna takbir.
Ana haleluya hakuna.
Haleluya. Kwanza nafanya nini hapa? Nawaeleza ukweli.
Oh.
Hiyo ukweli ujue upate uzima wa milele. Wacha mwalimu, nitarudisha mic ni yako.
Asema nakupa mic.
Usinikataze.
Hebu nakupa dakika, ngoja nakupa dakika 5, mpe asome andiko moja.
Wewe ndio umeniuliza swali.
Mpe huyo asome. Moja tu asome.
Nisomee Yohana 8.
Atasoma kabla asome.
Utakataa, ukikataa hii umepoteza Waislamu.
Haya, sina shida. Haya sawa, mpe asome. Yohana yake 8 utamsomea. Soma 3:67 wa makana Ibrahim, soma hiyo. Asikie kwanza tena. Ndo akatae sasa na Yohana yake.
Sasa Agano la Kale imekosekana. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Akisikia takbir anaanza kulia. Ashakuwa azimu. Takbir hadumakuwalana. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Gaalka la wareeriya, takbiirta lagu wareeriya. Hergeb meel jirna ka soo ku soo dhacay hadda. Hergeb meel uu ka imaaday garanayna hadda ku dhacay. Takbir!
Allahu akbar.
Su'aal yar baan weydiinay. Qur'aanku wuxuu dhahay wamaa kaana Ibraahim yahuudiyan wala nasraniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin.
Yahudiyan Nasrani.
Ibrahim wuxuu ahaa muslim. Ma haysa aayad Ibrahim kristaan ah? Ma hayo. Agano la Kale imekosekana, tunarudi Agano Jipya sasa kutafuta sasa, na pia itakosekana. Sasa soma 3:67 aelewe.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, Ibrahim kwanza, Ibrahim hakuwa Myahudi.
Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo wala Mkristo,
Rudia tena. Ibrahimu hakuwa pia Mkristo.
lakini alikuwa mwongofu, mwongofu Muislamu.
Alikuwa nani? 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 Haya, soma hiyo Yohana yake iseme ni Mkristo.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Mpate, chukua mic, enda uchukue. Enda uchukue. Sasa mic iko wapi? Anasahau mpaka microphone iko wapi?
Amesoma kitabu gani?
Kitabu cha Allah Qur'anul Karim imesema, imekuja jana tu, jana tu, juzi tu hapa.
Amekuja mwaka ngapi? Hata usiweke jana, 610 after Christ, si ndio?
Okay, Biblia ilikuja lini?
Wacha tusome ile iliyotangulia.
Ilikuja 1952 na mzungu.
Wacha mzungu, hata ile ya Arabu.
1952. Sawa, Arabu ilikuja 6, subiri.
Mzungu na Arabu, wewe umepata Arabu, mimi nimepata mzungu.
Arabu ilikuja, ngoja. Ya Arabu, subiri nimalize basi.
Hata usihangaike huko.
Ya Waarabu, subiri kidogo basi.
Wacha tuone Biblia iko hapa.
Ya Waarabu ilikuja miaka 1400 iliyopita. Yako ilikuja miaka hata 100 haijamaliza, 1953. Hata babu yangu babu yake alikuwa hai. Juzi tu hapa Lancaster House hapa Britain ilitengenezwa tu juzi juzi tu na ikaitwa Biblia. Ibrahimu hajaona kitu inaitwa Biblia, wala Yesu hajaona kitu inaitwa Biblia.
Hata hiyo umeongea uongo.
Biblia imetengenezwa juzi.
Mbele ya hii umati, mbele ya Mungu umeongea uongo.
Ilitengenezwa lini Biblia?
Wacha tusome Biblia.
Ngoja, Biblia hii yako ilitengenezwa lini?
Usihepe hoja, wacha tuongee hoja tuko nayo.
Si useme Biblia yako. Si yangu amesema 600 AD, subiri.
Hiyo ndio unahepa. Angalia anawafunga mind yetu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Qur'an, subiri kidogo.
Wacha tuone hoja, tunaendelea.
Lazima ieleweke, tumia kidogo.
Hatuzungumzi Biblia na Qur'an.
Tuongea kidogo.
Qur'an mwaka 1000 ngapi?
Sawa. Ngoja.
400 na ngapi na hesabu?
Qur'an ilikuja 600 AD. Biblia ilikuja nini? 19th century. 1953 hii ya Kiswahili. Na ya Kizungu ilikuja 1611. Kabla ya 1611 hakukuwa na kitu inaitwa Biblia duniani. Hakuna. Juzi tu ilitengenezwa hapa na King James, mfalme wa Uingereza huko, ndo alitengeneza, na lengo la kutengeneza ni kupotosha nyinyi. Wapi Taurati ya Musa? Hakuna. Injili ya Isa? Hakuna. Zaburi ya Daud? Hakuna. Mnakuja na Biblia ya wazungu mkusema maneno ya Mungu hiyo. Sasa leta hiyo aya ya Agano la Jipya sasa, ya kale imekosekana.
Asante sana.
Leta andiko Ibrahim ni Mkristo.
Mwalimu, nimekutolea ya Musa na watu wake ni Wakristo, nimekutolea Ibrahimu.
Toa. Tunaongelea Ibrahim.
Sasa ya Ibrahim pia nimekutolea. Ibrahim aliona Mungu, Mungu akamtokea akajitokea kama watu watatu.
Ndio anakuwa Mkristo.
Wacha sasa nikuelekeze hiyo watu watatu itakuwa ni nani?
Sijauliza.
Nisomee Yohana. Wacha usiniulize, umeniuliza wapi Ibrahimu Kristo?
Hebu Armayo tafadhali. Hebu Armayo tafadhali, tafadhali usinirudishe mwanzo.
Umeniuliza wapi Ibrahimu ni Mkristo? Na
Mpe, narudi tena.
haya,
Ushanikasirisha. 18:1 soma tena. Iseme Ibrahim ni Mkristo. Narudi huko huko sasa. Unajua alikuwa nimemwonea huruma. Andiko haijasema Ibrahimu ni Mkristo. Wewe unataka kulazimisha, lakini tunarudi huko huko. Mimi nakutolea andiko Ibrahimu ni Muislamu. Kwanza namtolea Ibrahimu ni Muislamu kwa hiyo andiko yake 2:48 Qur'ani. Soma Farsi 2:48. Nimuonyeshe kwanza Ibrahim ni Muislamu katika Biblia.
hiyo ni Qurani wewe.
Kwa Biblia nakutolea.
Waislamu wako hapa, hiyo ni Qurani.
Nakutolea kwa Biblia pia. Soma hiyo 2:48.
2:48 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na iogopeni siku ambayo 48
Inasemaje? 40 ngapi? Hebu 47.
ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amta alaykum
Enda 45 basi.
wastainu bisabri wassalah.
Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kusali, na kwa hakika jambo hili ni gumu.
Naam. Naam. Hapana. 40 ngapi unasoma?
45.
Hebu 43.
Soma 43.
Waaqimu salata wa atu zaka, nasimamisheni sala enyi Mayahudi, na toeni zaka.
Kabisa, soma sasa. Ehe. Naam, 40 ngapi unasoma?
Na tatu.
Enda 44. Na
Je,
sura ngapi unasoma kwanza?
sura ya pili
Ehe. Haya 3:113. 3:113. Ndio nikuje kwa Ibrahim sasa kwenye Biblia. Soma hiyo.
113.
Naam.
Wa inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Naam. Naam.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu
Endelea. Ehe. Naam. Wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia ehe wanasujudu.
nyakati za usiku, na pia wanasujudu,
Maana yake
yani wamesilimu.
Ibrahim alisujudu 17:3 Mwanzo. Kusujudu ni kusilimu. Kataa hiyo sasa. 17:3.
Abraham akaanguka kifudifudi,
Sikiliza, Ibrahim akaanguka kifudifudi, yani akasujudu.
akaanguka kifudifudi.
Ibrahim akasujudu,
Mungu akamwambia akasema,
akawa anaongea na Mungu katika sala, katika sijda. Ibrahimu ni Muislamu kwa matendo. Toa dalili yoyote inayosema Ibrahimu ni Mkristo katika kitabu cha Mwanzo, mpe.
Hebu sujudu, toa dalili yoyote hii Mungu yako azungumze.
Nini hiyo?
Hebu sujudu. Sujudu.
Hii ni kusujudu hivi. Hii.
Aha.
Ehe.
Ibrahim akasujudu, Mungu akamzungumzia. Wewe amekuzungumzia?
Mpe tuulize.
Islamu gani amezungumzia?
Mpe tuulize.
Ndio azungumzie. Nimekataa, nimekuwa Kristo.
Sasa mpe.
Nimemita mara tano kwa mchana itiki, nimekuwa Kristo.
Mpe. Anataka kukimbia. Wapi andiko Ibrahim ni Mkristo?
Wapi Allah amekuzungumzia unasujudu?
Si hatuongelee mambo ya Allah, tunaongelea Ibrahim.
Wacha kudanganya Waislamu hapa.
Wapi Ibrahim ni Mkristo?
Unadanganya watu hapa, wazi mchana wazi.
Si utoe. Haya.
Umesujudu, amekuzungumzia Mungu?
Haya, sawa.
Hata siku moja nani amezungumzia Islamu?
Haya, African Bible. African Bible.
Amesujudu, Allah amezungumzia.
Mpe huyo, mpe.
He can't speak.
Tuulize African Bible. Mwanzo 16:1.
Haya, wacha niende kwa Ibrahim.
Mpe, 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 mpe. Mpe kwanza iseme Ibrahim ni Muislamu, mpe.
Sasa toroka.
Mpe iseme. Mpatie.
Haya,
Mpe, mpe asome Ibrahim iseme ni Muislamu. 16:1. Kuna maelezo hapo. 16. 16 hii hapa. Haya, soma hiyo Biblia yenu. Soma mwalimu.
inasema nini?
Inasemaje?
Hiyo ndio sababu
Wewe ni kitabu gani unasoma mwalimu?
Biblia,
Ehe, hii kusujudu ndio sababu.
hiyo ndio sababu Uislamu,
Ehe. Ati nini? Wewe ni Ukristo unasoma vibaya Biblia.
hiyo ndio sababu,
Hebu muonyesha huyu Boni kama anaona hiyo. Hebu Boni angalia kama imetajwa Uislamu. Soma sasa. Soma sasa. Haya, soma sasa. Watu wote wameshuhudia. Ehe.
hiyo ndio sababu
Hiyo Ibrahim kusujudu ndio sababu Uislamu.
Uislamu unamheshimu
Ehe. Nani? Nani?
Ibrahimu.
Kitabu gani mwalimu?
Biblia
Toa andiko moja Ukristo unaheshimu Ibrahim. Nyeshe mvua ya kunguru hapa.
umenimwambia nitoe andiko, tafadhali tulia.
Toa iseme Ukristo ni Ibrahim.
Nitoe andiko. Yeah, asante.
Ibrahim alikuwa Mkristo, toa.
Anisomee mistari mbili.
Soma.
Haya, nisomee Yohana 8:56.
Wewe Agano la Kale, hatutaki Agano Jipya.
Agano la Kale nimekutolea, umekataa.
Toa mahali nasema Ibrahim ni Mkristo.
Unamsilimisha Ibrahimu, alisujudu, Mungu alimzungumzia na ukafananisha.
Ni African Bible imesema ni Muislamu. Nasema hivi.
Tulia kidogo, hata wewe tulia.
Almayo kidogo. Almayo kidogo kidogo.
Wewe naye unahepa kwa nini?
African Bible imesema, subiri.
Kwa nini unababaika?
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo Almayo.
Wacha nitoe maandiko.
Subiri kidogo. Hii Afrika niliposema kwa maana hiyo ya kusujudu, Uislamu unamheshimu Ibrahim. Hiyo Biblia ni urongo, ni kweli?
Hiyo Biblia hata siamini.
Ni nini?
Siamini vile Qurani inaweka.
Kwa hivyo ni uongo.
Islamu anasujudia nani?
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Anakataa mpaka Biblia yake.
Haya, asante.
Kwa hivyo ni uongo hiyo Biblia.
Biblia gani hiyo?
Hii African.
Ya Afrika.
Ni uongo, ni kweli?
Asante sana.
Ni kweli, ni uongo?
Siamini, nimekumwambia.
Kama uamini.
Vile siamini Qurani, hata hiyo maneno ya mwandishi ile chini siamini.
Ni kweli ama ni urongo?
Hiyo siamini maandiko hiyo.
Ni kweli ama ni urongo?
Wewe unaongea uongo kama yeye.
Kwa hivyo Biblia ni uongo. Waislamu takbir!
Wacha nikusomee Biblia.
Allahu Akbar.
Wacha Islamu
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Leo amekubali Biblia ni uongo. Tena ni African Bible. Huyu ni mzungu huyu. Huyu ni Mwarabu huyu. Huyu ni nani? Na mimi nimesoma Biblia ya na yeye ni nani? Unakataa hata Uafrika wako.
Sasa wacha nisome Biblia ya Afrika.
Sasa fanya hivi.
Wacha nisome Biblia ya Afrika.
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Leta, subiri.
Kwa nini unakataa mwalimu?
Leta Biblia ya wazungu mahali nasema Ibrahimu ni Mkristo, toa.
Hapo hapo.
Toa sasa ya wazungu.
Haya, soma maandiko.
Acha Afrika, toa ya wazungu.
Haya, wacha asome maandiko.
Ah, soma.
Haya, ya kuzungu, ya Afrika, hata ya Arabu umefuata sanamu yao, unakataa maandiko takatifu.
Afrika umekataa. Toa basi. Toa. Anakataa mpaka Biblia ya Kiafrika.
Unafuata Arabu na sanamu yao, unakataa maandiko takatifu.
Na ala
Yohana 8, wacha
Ah, toroka.
soma hiyo.
matusi. Najua unahepa hoja. Umeniuliza Ibrahimu alikuwa Kristo wapi?
Haya. Mimi nimetoa ndani ya African Bible Ibrahimu dini yake ni gani?
Hoja ni hiyo.
Uislamu. Ndani ya African.
Hakuna Biblia inasema Ibrahimu ni Islamu. Hata African Bible hiyo asemi mistari moja. Kama ufafanuzi amekusaidia, hiyo ni uongo wake. Na wewe pia Biblia tunasoma.
Leta ufafanuzi. Haya, leta ufafanuzi. Ngoja, ufafanuzi imefanyaje? Imenisaidia kwa kusema, subiri.
Kama ilikuwa imeandika hivyo, sina haja ya ufafanuzi hiyo.
Ngoja. Ufafanuzi subiri kidogo.
Mimi nasoma maandiko takatifu.
Ufafanuzi ya African Bible imenisaidia kwa kusema Ibrahimu ni nani?
Hata
Muslimu.
Wewe leta, subiri.
hajasema hivyo, hata hajasema Ibrahimu Islamu.
Wewe leta, subiri kidogo. Wewe leta andiko moja inasema Ibrahimu ni Mkristo, toa.
Asante sana.
Soma.
Nisomee Yohana hiyo.
Haya, hiyo pia tumekuruhusu soma. Hiyo anagangana nayo Yohana, pia soma tusikie. Amesema ni urongo, lakini wacha tusome urongo yake sasa. Amesema Biblia ni urongo na bado anataka isomwe. Soma sasa hiyo.
Yohana 8:56 inasema maneno kama ilivyoandikwa, Ibrahimu baba yenu, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Inasemaje? Ehe. Iseme Ibrahim ni Mkristo. Ati nini? Ibrahimu baba yenu. Ehe. Ehe.
Basi
Umesikia Ibrahim ni Mkristo? Lakini huyu mtu yake ama hebu Salim sija nikaenda kidogo. Microphone ndio ile pale. Hebu soma tena iseme Ibrahim ni Mkristo. Rudia tena.
Ibrahimu baba yenu
Ibrahim, subiri, inasema hivi, Ibrahimu baba yenu alishangilia.
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Imesema ni Mkristo. Huyo atakuwa mpaka suruali yake. Ashakuwa majnun sasa. Hakuna mahali inasema Ibrahimu ni Mkristo. Huo mashallah. Nani ile Ibrahim Kristani mara. Hebu rudia tena iseme Ibrahim ni Mkristo. Rudia tena mwalimu. Huyu ni wazimu wa kiamu. Ehe.
Ibrahimu baba yenu,
Ibrahimu Mkristo wenu.
Ibrahimu baba yenu,
Wewe Mkristo wenu ati nini? Baba yenu au Mkristo wenu?
Baba yetu Ibrahimu ndio baba yetu.
Si nani? Baba yenu lakini si Mkristo. Lakini si nani?
Ibrahimu baba yetu.
Si Mkristo sasa.
Aliona nani?
Ngoja kidogo.
Jibu, aliona nani?
Ngoja
Hata wewe jibu, aliona nani?
acha tuone.
Hata wewe jibu, aliona nani?
Aliona Mungu. Haya, soma andiko.
Baba yenu Ibrahimu.
Ameharibu speaker.
Haya, soma.
Inasema nini?
Ehe.
Baba yenu Ibrahimu alishangilia.
Baba yenu Ibrahimu. Mkristo wenu Ibrahimu.
Ibrahimu baba yenu,
Hakuna. Sasa rudi wa makana Ibrahim, sasa rudi huko. Huko ndio tunarudi kwa haki sasa, asli sasa. Rudi kwa asli sasa. Soma kwa Kiarabu, soma Kiswahili. Asikize.
Ibrahimu baba yenu.
Soma aya 3:67.
67
Soma aya kwa Kiarabu na usome pia kwa Kiswahili.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Asikize, hiyo ndio asli, hiyo ndio haki. Soma sasa.
ma kana Ibrahimu yahudiyan
Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman.
wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin.
Haya, mpe maana yake kwa Kiswahili.
Ibrahimu
Wewe sikiliza, mwekee kwa sikio asikie.
Ibrahimu.
Ibrahimu.
Hebu kuja karibu bwana, sijui mbona umetoroka. Kuja karibu. Kuja.
Tusomee kama ruqya. Kaa hapo. Kaa hapo tusomee ruqya.
Njoo usome ruqya.
Soma.
Ibrahimu.
Hebu shika hii. Aya, soma sasa.
Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Ibrahim Aya, njoo. Njoo. Anakuwa akhna suk. Soma tena. Soma tena.
Ibrahimu hakuwa Yahudi
Ibrahimu wewe sikiliza, hakuwa Yahudi wala hakuwa Mkristo.
wala Mkristo, Lakini
Alikuwa nani? Nani?
Alikuwa mwongofu, mwongofu, Muislamu.
Nani? Nani? Muislamu. Tulia huko.
Hii ni mawe, hawezi ingia.
Tulia basi. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo,
Nani alisema?
lakini alikuwa mwongofu Muislamu. Toa andiko moja, Ibrahimu ni Mkristo, hakuna. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ninkan odayga ah horta wax baa ku dhacay maanta. Maruu dharka siibto haddaan ku sii wadno surwaalku siibana. Kan wax walba ku akhri carar ha qaato. Waqtigaa gaalnimo uu garanayn inuu qaatay. Xataa waxa uu qaatay hadduu garan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Sax sax maaha?
Sawa.
War waxaan dhahay Qur'aankii diiday oo maxaa ku diiday? Gadaal buu ka yimid. Haye, yaa ka horeeyey? Old Testament, axdigii horaa ka horeeyey. War axdiga hore ka soo saar meel Ibraahim uu yahay Kiristaan. Sax sax maaha? War waxaan dhahnay Qur'aanka aan diidna aan ka tagne, bar wax kale aan ku bedelano noo keen. Sax sax maaha? Qur'aanka maadaama uu faray na tusay Ibraahim inuu muslim ahaa, bar meel uu kiristaan ku ahaa soo saar.
Sahihi.
Wuu waayey mise ma weynin? Wuu waayey. Marka maxaa haraya? Xaqi baa haraya. Maadaama baatilka uu asal lahayn, lug uu ku istaagana lahayn, xaqi waa taagnaanaya mise ma taagnaanayo? Ha, waqul jaa alxaq wasahaqa albaatil ina
Wazaqa al-batil.
Inna al-batila kana zahuqa.
albaatila kaana zahuuqa. Ibraahima kiristaan ah way carartay, waa la waayey. Ha, Soomaalida gaalooday iyadana kiristaanka ah waxaan u sheegayaa, gaaladii niga waweyneed gaalnimadii ku dhalatay ayaa soo saar la'yahay meel uu Ibraahim ku ahaa kiristaan. Marka inigina xagga aad qaadatay waxba nigama jira. Ilaahina ka cabsada, diinta Alle subxaanahu wa tacaalana ku soo laabta. Waislaamu takbiir.